Mi kwa jina naitwa Mathayo Masele, ni mkuu wa wilaya ya Malinyi, mkuu wa wilaya wa eneo hili ambalo NHC wanaendelea na ujenzi wa majengo kadhaa likiwemo jengo la mkurugenzi wa halmashauri ya Malinyi, lakini pia na nyumba ya makazi ya mkuu wa wilaya. Kimsingi kama mnavyoweza kuona kwamba wilaya yetu bado changa, bado inakuwa. Ofisi nyingi za umma pamoja na makazi yalikuwa hayajaimarika sawa sawa, lakini utaona sasa kuna eneo limetengwa maalum kwa ajili ya shughuli za kiserikali kwa maana ya ofisi pamoja na makazi. Hapa tulipo tuko kwenye jengo hili la halmashauri ambalo kama unavyoweza kuona linakamilika kwa ubora ambao kwa kweli unastahili, lakini pia unaweza ukaona pembeni tuna majengo pia yanaendelea yakiashiria kwamba ni eneo jipya ambalo tunategemea halmashauri sasa itakuwa na eneo ambalo ni bora, eneo ambalo watu watakuja kupata huduma katika maeneo haya. Pamoja na jengo hili ambalo kimsingi kwa sababu ya mahitaji yaliyopo ya sasa tumekuwa tukilifuatilia kwa karibu sana. Mara kwa mara tunakuja hapa tunashauriana, lakini pia tunapeana moyo kuhakikisha kwamba hili jengo linakwenda kwa kasi ambayo inakubalika. Na yalikuwa ni matumaini yetu kwamba mwisho wa mwezi huu wa 10, basi tulitarajia halmashauri ingekuwa imehamia huko. Lakini sambamba na hili jengo pia kama nilivyosema kuna jengo la mkuu wa wilaya, makazi ya mkuu wa wilaya na yenyewe yanaendelea kwa kasi nzuri na tumekuwa tukifuatilia kwa karibu. Kwa naamini wakati jengo hili linakamilika na makazi ya mkuu wa wilaya pia yatakamilika, kwa sababu kwa sasa mkuu wa wilaya alikuwa anatumia majengo ya kukodi, nyumba binafsi, na yako katika maeneo ambayo kimsingi ni vyema sasa hii nyumba ikawa imepatikana. Kwa ni matumaini yangu pia, kwa sababu hilo jengo pia la mkuu wa wilaya liko hapa hapa, basi na huduma kwa sababu tutazipata hapa hapa itakuwa rahisi zaidi kumhudumia mwananchi. Nikili tu haya matokeo makubwa tunayoyaona haya ni jitihada kubwa sana za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Hakika mtu ambaye alifika mwaka juzi, miaka miwili ama mitatu iliyopita hapa Malinyi, akifika akaiona hii kazi ambayo inaendelea kwa sasa na mabadiliko makubwa yaliyopo, hakika ataona kuna kazi kubwa ambayo imefanyika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hili jambo ambalo limetokea, lakini pia tunaishukuru sana NHC, shirika la nyumba, kwa kazi ambayo wanaifanya. Sisi tumejifunza kutoka kwao. Tuna miradi ambayo tunaiendesha, zinaendeshwa na taasisi zingine mbalimbali. Hakika tunaiona tofauti. Tofauti tunaiona kubwa sana, na nyie mnaweza mkashuhudia jengo hili. Mimi nimelitembelea nadhani si chini ya mara 10. Ni zaidi ya mara 10 nakuja hapa kuona kitu gani kinaendelea. Hakika ni jengo ambalo lina ubora wa aina yake. Hakuna mahali tunaona nyufa, lakini tunaona hata finishing ni ya aina yake. Ile nyumba ya makazi ya mkuu wa wilaya pia, ukitazama kwa kweli unaweza ukasema yes, kwamba shirika limetenda haki katika kuijenga hii nyumba. Hakika ina ubora wa aina yake. Ni nyumba ambayo imejengwa na hakika kwamba hata picha zake mkizionyesha hapa, nina hakika ubora wake unaonekana huko vizuri. Kwa nitoe wito tu kwamba pale ambapo tunakuwa na miradi NHC basi iweze kutusaidia kuona kwamba hii miradi inakwenda, lakini pia kupitia kwao basi watu wengine waweze kujifunza kwamba miradi inaweza ikakamilika katika ubora wa namna hii. Kwa hiyo ninaamini kwamba baada ya hii miradi kuwa imekabidhiwa, baada ya hizi ofisi kuwa watendaji kuwa wamehamia katika hizi ofisi, lakini na mkuu wa wilaya kuwa amehamia katika lile jengo, basi maeneo haya yanaweza akawa ni mabalozi pia wa kuona kwamba maeneo mengine yanakwendaje.
Kwa jina naitwa Engineer Remigius Chrysostom, ni site engineer wa mradi huu kutoka National Housing, ambayo kwa sasa nasimamia miradi miwili, mradi wa Dedi, ofisi ya Dedi na ofisi ya na nyumba ya mkuu wa wilaya ambayo iko pale jirani. Kwa sasa kama unavyoona tuko kwenye hatua za mwisho za ujenzi, tunaendelea na finishing works ambayo ni kupaka rangi kuta za ndani na kuta za nje. Tunaendelea kufunga aluminium ambayo tumeshaweka aluminium frame kwenye ground floor, bado first floor na kuweka vioo. Pia kazi ya tiles tushamaliza, kwa sasa tunaendelea kuweka vyooni kwenye vioo vyote, ila floor zote tushamaliza kuweka tiles. Lakini pia tunaendelea na kazi ya bomba kwenye vioo ambayo kwa sasa ndo tunaendelea kwa spidi. Ndani ya siku 3 hizi tutakuwa tumemaliza kazi ya bomba. Kwa ujumla wake jengo kwa ujumla asilimia toka asilimia 88 ya jengo lote. Kazi ambazo zimebaki ni kazi ndogo ndogo kama unavyoona hapa juu, kufunga PVC eaves, kufunga PVC eaves kwenye nyumba Pia na kumalizia kazi za rangi zilizobaki. Milango tushafunga yote kwenye nyumba, ina maana ni finishing, kupiga varnish na kadhalika.